Nisamehe, ulikuwa na mzee.
Nisamehe. Nisamehe.
Leo nataka mjue leo sisi ni Wakisii. Mtajua sisi ni Wakisii leo.
Pita, pita.
Udem leo sitamwacha.
Utamfanyia? Utanifanyia.
Tulia, nyamaza.
Mbona?
Eri ni date baba yake. Ni mzee but anaweza ni satisfy. Cripple atanisaidia na nini? Baridi 3 good hours naongojea cripple. Why? Na reject watu na drive Prado na kuja kureceive mtu ako na wheelchair, nitatosha wapi hapa sasa?
Kwani ni nini mbaya? Si unielezee. Ni nini? Ni nini? Dadangu ni nini? Si uniongeleshe. Ni nini?
Wacha pia wewe niweze kupa kitu.
Dada. Dada vitu zinanigwara. Woo!
Kwanza wewe.
Ah, dada. Dada vitu zinanigwara. Ah, samahani. Samahani, hatutarudia.
Nisame. Nisame. Nisame.
Nisamehe, ulikuwa na mzee.
Nisame. Nisame.
I don't want peace. I want problems always.
Hello guys, Mercy Junne hapa kama kawaida. Guys, thank you for the love, thank you for the support. So guys, kuna watu hapa jana mliona vile walifight, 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 but for now tuko na daktari. Wakifight wapatie punishment. Nimekupea nini? Nimekupatia ruhusa. So guys, let me go. Wasalimie haraka haraka tukisonga.
Saseni.
Saseni.
Unakaa tu vita. Eh?
Ah, mambos.
Poa.
Aje aje.
Jina lako watu kusikia. Jana umekuja na fujo.
Jana ilibidi lazima nikuje na fujo. Mimi naitwa Kim.
Aje aje.
Wewe jana wewe ni mpole. Jana ulidisappoint.
Bana mi ama demu nao wamenikasirisha sana. Saa ilinibidi hata mimi.
Leo kanibeg jana daktari ndio amekuja. Na ikupea ma punishment jana hiyo juzi alikwambia alikuona kwambia ukuwe mpole kama Gilbert, but jana wewe na brother yako mtu disappoint sana.
Ilinibidi.
Sawa. Daktari. Habari ya jioni.
Nzuri sana.
Kwa mzima.
Nipo salama kabisa.
Haya, yeye ananiambia nikuite. Juu alifight akawa hajasaidika, ananiambia nikuite umsaidie. Tashuka chini kidogo. Jana wamefight sana, wamefight sana kabisa kabisa. So like ni kama ameona ama uliamua aje ndio kaniambia nikuite daktari.
Mi nao ni vitu zangu nataka.
Daktari ndio huyu hapa.
Mimi nimeweza kuitikia wito wenu, ndio maanake nimeweza kukuja hapa kusuluhisha yale mambo yaliweza kutokea jana. Hayakupendeza kabisa kabisa, kwa sababu huyu kijana niliweza kumwonya awe kama Gilbert, lakini inaonekana akona ukulanyokwe fulani. Na itabidi niweze kukuadhibu kwa hilo.
Daktari, nakuomba msamaha, ilinibidi tu.
Juzi uliambiwa na daktari alikwambia urelax, utulie, atakusaidia. But wewe ukaona vita ndo za maana, umefight, umeshindwa kupata vitu zako.
Ni hasira tu, hasira.
No, unaonekana ni mtu wa hasira. Mimi nalaumu brother yako. Anakaa alikuinfluence kuja kupigana.
Hapana. Ni kama hata alikuwa na hasira zake. Kabidi sasa tuanze vita.
Mbona ulianzisha vita?
Masijui hata wewe jana ukiangalia venye hiyo story ilikuwa. Mimi niliuliza ni huyu ama ni huyu. Huyo mwanamke anakurushia mdomo. Kama mwanaume unaweza kurushia mdomo na mwanamke kweli?
Ndio kwa tu intelligent somehow.
Intelligent kuna tunafaa unapatia respect, kupatia respect. Respect tu inakuwa inaniwa. Si ya kupeana hivi hivi.
Kwa watu kufight mbaya mbaya, kuharibu.
Swali ya muao ni wanaume. Eh.
Mbona pia nyinyi mlifight back? Songea karibu kidogo. Mbona mlifight back?
Na John ndo alianza. Yeah.
Mlifight na shemeji yako.
Ah, walisha tudisoni.
Wewe mbona ulifight?
Kwa sababu siwezi kubali mtu ashike sister yangu nikikuwa hapo. She's my priority.
Na kwa airport ulikuwa wapi? Akienda airport kuchukua bwanake ulikuwa wapi? Sikukuona.
Hiyo masaa sikukua, lakini nikamwambia nitakuja. Sasa ndo nimefika, lakini hapa ndugu yake kujifanya ako na nguvu sana, siwezi kubali mtu ashike dada yangu nikikuwa hapo. Hiyo nimekataa.
Sasa vile mlifight mlifaidika na nini jana?
Unajua kama si yeye kukuja na vituko na hasira tungesikizana, lakini sasa vile alianza na mimi mtu kurushia dada yangu mkono sipendi. Sipendi kabisa.
Sawa, hata daktari aongee juu sina uwezo.
Mimi maneno ambayo waliweza kufanya ya kuweza kunifurahisha sana, kwa sababu walikuwa na fujo nyingi sana ambayo haipendezi, na nilikuwa nimeonya huyu kijana sitaki fujo katika kazi yangu. Ukiniita sipendi fujo, kazi yangu ni kuweka amani.
Kijana, nimeweza kukueleza ya kwamba lazima niweze kuadhibu nyinyi wawili.
Nisamee daktari. Nakuomba unisamee. Nisamee kabisa.
Na kwa hao wengine hao wasichana pia sijaweza kupendezwa nao kwa yale matukio waliweza kufanya, na pia wataweza kupata adhabu yao na wataweza kutumikia adhabu.
Nani, hebu songa hapa karibu juu tunaenda kwenda huko. Umesikia?
Wataweza kutumikia adhabu yao. Nitaweza kuwapa adhabu siku ya leo.
Umemjua? Umemjua?
Si lazima nimjue anaongeaje. Adabu kwani
You are still rude, like bado uko tu rude.
Iko kwa damu, iko kwa damu.
Na pia sister yako pia ako very rude, si kwa damu.
Tunakuanga hivyo, iko kwa damu.
Mdomo yako itaisha leo.
Wewe ni unikome.
Ambiwa aje, Peter?
Unikome.
Mdomo itaisha leo.
Ni yangu, ni yangu. Hakuna siku nitakuomba hiyo yako.
Na nimekwambia usiongee na sister yangu nikikuwa hapo, unasikia?
Ona.
Kuja kuniangalia hivyo.
Si ati hiyo pesa yako ilitusaidia na kitu.
Uko na nini ya kuangaliwa? Uko na nini ya kuangaliwa?
Nani Amina tafadhali.
Si ni mtu hapa ati tunafaa kuadhibiwa kwani tuko shule? Ona huyu.
Daktari, take action.
Hata mimi nicheke juu.
Take action.
Unaongea kadi ya fraction gani?
Take action.
Kama tulishindwa kurespect school motto, sasa tutakurespect.
Thank you. Mwambie. Ona vya amevaa.
Wewe na hiyo mdomo yako wewe.
Mdomo gani?
Ona vya anakaa.
Try me, nijaribu saa hii, nijaribu.
Tutamwambiwa aje? Peter mwambiwa aje?
Dunia itapasuka ikumeze.
Sasa mimi niulize, mmesema tutulie, nimetulia. Hawa watu wana mdomo.
Uliza brother yako ndio ajue anaongea sana.
So nataka kufanya nini?
Jana ulimpea kofi.
Na nilikaribisha.
Niyo ni tabia mbaya.
Mimi hakuna mwanaume anaweza nirushia mkono ni kai.
Labda mwenyewe atakuchapa. Ambia
Anichape nini? I fight for myself.
Usiongee sana, nilikurumia kwa na rangi ya dhao naweza kuweka kwa mweusi.
Nani? Hebu kwenda rangi ya
Juu ni bleach.
Ulihurumia rangi.
doni inaweza kuwa nayo.
Na ulumia hiyo rangi tu ndio imefanya mhurumie.
Sema ni nguvu ulikosa.
Sema amebleach juu.
Tunaona familia inaweza. We don't brag.
Ni nguvu ulikosa, si huruma, ni nguvu ulikosa.
Iko na uwezo gani?
Unajua nguvu ilikosa.
Hao watu wanakuwa ashi juu wanajua wewe utarudisha pesa zangu wewe.
We ni nyamazi. Nitakugonga kama mtoto wangu, we nitakugonga kama mtoto wangu.
Unaniambia hivyo?
Niwe naambia.
Madam, dhubutu leo.
Madamu ni wewe.
Aki nyinyi simtulie mbele ya daktari.
Daktari, unipe nafasi ni deal na huyu mtu.
Huyu ni daktari. Ushaona
Daktari.
Jana ulideal na yeye na huku make.
daktari anavaa
Jana si ulideal na yeye.
Daktari, nipe tu
Ona vya anakaa.
Aja jana ilikuwa salamu.
hata 2 minutes hivi ni deal na
Jana si mlideal.
Ama ni wale
Ona vya anakaa confused element.
Nani?
Daktari anakaanga hivi. We ni kama hapo uko sawa.
Daktari mgani?
Hebu daktari anakaanga hivi.
Daktari mgani?
Unataka kaje?
Ti daktari.
Jaribu, utajua sisi ndio kusema wewe.
Anakaa chokora, anakaa chokora.
Jaribu.
Wanachokoranga wapi mapipa? Ona vya anakaa.
Atuambia nini huyu? Hatujua vizuri.
Sasa ulize lol basi. Wacha Nisha akae kando.
Lo, huo ni yeye. Ti daktari.
Uliza lol.
We niondoke kwanza ni deal na hii.
Wa watch videos zangu, au mko na watch.
Sina hiyo time.
wewe unaita nani kitu?
Kwanza natamani sana ningeanzisha hii maneno.
Si ni wewe unajikaunt kwa watu, we ni kitu.
Kidogo tu, kidogo tu.
Mimi si mtu.
Kitu.
Unaita brother yangu kitu. Na alikupea na akakupatia dido.
Umesikia kimuita kitu?
Surely. Una date kitu.
Akanipea akanipatia hadi do, nilikuwa nakulwa na babake umbwa. Alinipea akanipatia hadi.
Alimwambia mpate hiyo pesa.
Baba yako, have you heard? Ndio nimesikia.
Eti babangu.
Ukishindwa ku maintain una
Ai.
Nimesikia.
maintainiwa.
Mike inanishangaza unaongelea babangu. Babangu hata ako hai kweli.
Utanipeleka pi ni babako.
Utampeleka
Sijasikia vizuri.
Anatembeangaje?
atampeleka
Hebu pima venye huyu mzee wangu anatembeanga.
babako mwenyewe anafuata maskati.
Anatembeanga aje?
Tell them.
Yake ya wasichana. Huyu uliwatoa wapi?
Babako mwenyewe anapenda mtoto wake, anapenda bibi yake like
Daughter in law.
Analanga na mtoto wake.
Does that.
who does that? Alafu uko huko majua tuma pesa, tuma pesa, tutakula, tuta maintain mwili kwanza.
Waambie.
Hebu jione maisha yako.
Oi.
Ati akakupea di.
Ah.
Ni nini huyu?
Kwani mimi nikikupea ulikuwa unataka nipea?
So babake ni boyfriend wako, your father in law, ama una majaribu kumaanisha nini? Ama ni hasira?
Whichever. Ati hasira. Sio tunanga hasira.
Hasira zikitoka wapi tunaongea facts. Masi ya
Unajua
So babako anakulanga shemeji yako ama nasikia aje?
kubishana na watu ya nini?
mimi hata ndo nashangaa, hebu ulize kama washaona babangu. Tuanzie tu hapo.
Tushaimuona, hujaiona babake. Wa dini mtu una account kwa baba.
Baba nini?
Sasa uongee usiongea, babako ashakupigia miti basi.
Baba. Alipiga kitu ilipigwa na mtoto wake.
Manake nyinyi ni malaya.
Thank you. Malaya we ndo next. Si malaya mamako. Unatuita malaya?
Malaya, mamako kakosa kumridhisha, sisi malaya.
Malaya wakati babako bwanangu. Ni malaya babako bwanangu, malaya mamako.
Aliona hii kitu. Ma dada zunguka kwenye shepu. Ndio maana babako kafuata skati.
Hivi. Ni malaya
Matako yenye matako chepuli chepuli chepeli silili silili ni nini?
Mamako mwenyewe kakosa kumridhisha. Mamako mwenyewe kakosa
Mimi hata ni matako naambia watu.
Ona, tuheshimu daktari tafadhali.
We ni nyamazie, uliona
Tuheshimu.
Kwanza hata sijui niliangalia nini kwako.
nini? Ni matako. Ni matako uliona hii, unaona hii?
wakati mshachapa kitu ndio mnasema mliona nini?
Uliona. Hapa ukaona.
Shaka.
Ah, si juu nyinyi ma toilet paper.
Tuliona nini?
Si ni sawa. Na wewe ndio toilet, wewe ndio toilet, unaona?
Toilet paper haina shida, haina shida.
Money talks. Pesa huongea.
Money talks.
Sasa nyinyi mko na pesa, ona kichwa, ona venye anakaa.
Sasa una hiyo pesa.
Wewe ni kitu uko nayo. Hata nilikuwa na swim ndani.
Ulikuwa una swim venye ina juu yako inatoshana hivi hivi.
Yaani nilikuwa na swim.
Round moja unashoka.
Hapa unajua kitu inakutofautisha na mimi?
Na nikuulize, uliniambia naenda round ngapi huyu?
2 minutes.
2 minutes. Alafu ajita mwana babako mwenyewe kajua mechi.
Ndio niliambia babake.
Kajua mechi kama uelewi wewe.
Alafu unajua nini kitu inanitofautisha na hii kondoo? Nijua kuna siku utamwona na skirt.
Ati kondoo.
Familia yako yote generation ya kwenyu ndo makondo,
Kondoo.
Tuongee na daktari.
mapumbavu nyinyi.
Kondoo inaongeanga na kondoo mwenzake.
Pumbavu nyinyi, shindano nyinyi.
Sindano mimi nini?
Shindano wao. Waonyeshe dada, zunguka dada, zunguka.
Sindano nini?
Shindano nyinyi.
Hebu jiangalie makali yenyewe hauna kipusa nini?
Nimejiangalia chini paka juu, shindano nini?
Mshenzi muoni.
Shindano nini?
What's this?
Shindano nini?
Ubabako wewe.
What's this?
Nini hiyo?
Muoneshe dada.
What's this?
Dada hapo muonyeshe.
Hata yenyewe isongi
Nonsense.
Mashindano nini?
wananiambia what's this?
Acha unaona hiyo yenye isongi.
Hazisongangi ni zangu. Hakuna siku nitakuja kuomba mamako hizo zake zinasonga.
Mwambie yenye unaona hiyo yenye isongi, yenye isongi.
Thank you. Mamangu kaendesha babangu.
Ndio babako aliona. Ndio ndugu yako akaona na ndio bado ndugu yako anaifuata.
Ili
Uzuri kapelekea nini? Kakula matapiko ya mamangu.
Sini sawa.
Nani huyo?
ina shida.
Kakula mabakisho ya mamangu.
Na babako akakula mabakisho ya photocopy.
Aya.
Mi malaya mamako.
Yeye malaya kakula babako, babako naye kamkula, wakakulana.
Thank you.
Watuambia wewe uko huko majuu kazi, babako naye ako mechi na
Hata mna aibu.
Walikuwa kazi na venye alikuja akiwa amevaa.
bibi yako.
Ona vile anakaa ati Australia. Kill you there.
Mimi na wewe nani amepiga luku?
Australia.
Acha nikwambie, sina hiyo time.
Yeye amepiga luku kwa sababu yeye ndiye alikuwa na pesa.
Time ya kupiga luku niko nayo nikienda kuona babako na kwenda kwa wababas. Sina time ya kuvaa vizuri.
Wacha anasema wewe una pesa, alikuwa anatumia nani hiyo pesa?
Eti kazi ni kwenda kuona babangu na wababa.
Na wababa.
Yenyewe hamna future.
Juu
Wanawake ho.
Hatunanga future, hatunanga.
babako ako tu sawa.
Mganga.
Tunakwanga na future sisi
Hatunanga
Daktari.
hatunanga.
hata tuishi.
Naitwa shtui.
Daktari.
Pia uko na boyfriend? Ama umeolewa?
Mwisho basi.
Mimi hii drama mimi
Hauna boyfriend?
Kwa sasa
Uko single?
Mbona kakuoleka huyu?
Sasa sikia tena nasema nini?
Sipendi jinsi mnavyozungumza, sipendi jinsi mnavyojibishana. Kwanza huyu msichana ameweza kunikosea heshima kuniita mganga.
Wewe nafaa kukuheshimu.
Mimi sio mganga, mimi ni daktari. Na sipendi sana madharau jinsi unavyonijua. Kazi yangu naifanya kwa ufasaha na jinsi walivyoniita hapa na huyu kijana kwa ajili ya kunieleza kazi ambayo anaweza kufanya, na nimeita kazi yangu na nataka kufanya kazi yangu, mweze kuniruhusu niweze fanya kazi yangu ili watambue mimi ni nani.
mbona hakukuja akikuwa ifanye?
Waweze kunitambua mimi ni nani.
Kwa tunataka tutambue.
Sipendi mchezo. Nataka kufanya kazi yangu sasa.
Angalia mguu, amevaa kala.
Nyumbani.
Mguu ya haya. Daktari.
Msichana, sipendi madharau.
Kwenda. Msichana ni wewe, ona huyu.
Huyo anaambia nani?
Wananijua, ananijua.
Anaambia nani? Ya unatujua.
Ati msichana. Walienda karokota chokora huko mahali walimtoa.
Ati watustue. Sisi wenyewe ndio madaktari.
Ati daktari ni hata usimganga, ule mganga wetu
Wewe ni daktari?
Sisi wenyewe ndio madaktari.
amemshinda.
Si wewe.
Madaktari wa wapi? Mwacha nikuulize.
Kazi yake daktari.
Huyu mjinga mpumbavu yonge hapa hivi.
Mjinga mpumbavu uliita dadangu.
Alikuwa afanye hotelini, si ndio?
Aliona.
Alikuwa waitress.
Bradangu kamuonea huruma, kamchukua kamweka nyumbani. Sasa kula pesa kanona ambapo alikuwa mkonda
Okay,
Alikuwa
kashinda.
aliyemwambia muone huruma ni nani?
mkonde.
Alikuwa mkonde uweza fikira alikuwa mgonjwa mwenye ukimwi huyo.
Aliyemwambia muone huruma ni nani? Aliyemwambia one huruma babako pia kamkula.
Babako. Ndio maana mamako kakuja kwetu.
Ah, shaka.
Tukakulana.
Ai, heshima kwa daktari tafadhali.
Wakapeana
Ona mama, heshima kwa daktari, heshima.
Sawa daktari,
heshima kwa
Unatambua uchokora ka daktari, unatambua hii kitu.
sawa.
Heshima.
Mercy Junne.
Eh.
Ah, ni wapumbavu hao.
Hao wako na vierere sana, naona hata wanafaa.
Yaani wana mdomo kaa chiriku.
Ona kitu inatuambia kielele.
Eh? Hata ukiwaangalia, eh? Hizi ni mikeba. Alafu hata kuniambia unaona kuweka kwenye nyumba.
Mkebe unatumianga kwenda choo hati mkebe.
Ah, kwanza ile yenye tunachotanga nao maji tukienda nao wapi kufanya nini?
Wende unaongea hivyo juu uwezi simamisha na ndio uwezi tongoza.
Kujipanguza kwenye mkundu.
Ukapo unaongea nini?
Ah, kwani
kwanza una bibi,
Unaongea
ulinikatia?
una bibi,
nini?
Ah,
Unaongea nini?
una bibi, una bibi.
ushainikatia?
Uko na sura, unaona hiki kiatu yangu chini iko na sura kukushinda.
Tunatafuta wenye wako na hela wajui kuzimaintain. Sasa
Kama huyu.
Ka babake, baba yao.
wewe una hela. Oh, ah.
Baba yenyu.
Ah, baba yenyu.
Babangu.
Daktari aongee kwanza.
Naye anaelewa hiyo kitu. Anaelewa sana.
Nimesema, nimekueleza kwamba sitaki kelele katika kazi zangu, sitaki kelele kabisa.
Mimi misbehave.
Kijana, kati ya wewe na huyu nani mkubwa?
Ni mimi mkubwa.
Ni wewe mkubwa. Huyu kijana huyu umesema anaitwa nani?
Naitwa Kim mimi.
Naitwa Kim. Kim maisha yake yote imekuwa kule Coast Mombasa.
Mbona anaongea Kiswahili the same na?
Alikuwa yuaishi na babake kule, wanamiliki vitu vingi sana,
Kim ni kweli?
Ndio.
wana mashamba, wana mali nyingi kwa ujumla, wacha niseme hivyo. Wana mali mingi kwa ujumla, wacha niseme namna hiyo.
So babake ni tajiri.
Ndiyo ni tajiri, lakini kupitia kwake huyu
Nimenunua hizo mali.
Mimi ndo nimenunua hizo mali zote.
Jinsi unaona wanabwabwaja mdomo ni kwa sababu wameona mali yao ambayo wako nayo, ndio maana wanafuata hiyo mali wakiwa wawili.
Ari baba yao wafagie kote kote.
Simuona huyu amekuja ana mdomo sana hata kushinda huyu.
Nikapewa hiyo mdomo nitete dadangu. Kufa hadi kuzikana.
Waambie. Kwani tutavyo umaskini?
Nini?
Hata
Watu wenzetu
Ukishindwa na kazi tunaambia
msipanue hizo midomo zenyu zanuka.
wanawake, kazi wenzetu wanawake. Zanuka nini? Hiyo yenye inanuka ndio babako akaona mzuri kuliko mamako, unaona?
Zinanukanga, kunuka tu zinanukanga.
Ndio hiyo.
Thank you, mwambie.
Mamangu mrembo.
Mamako mrembo, chipanzi au nini?
Kwenda mamako mrembo.
Chipanzi nini? Wewe unajua maana chipanzi kweli?
Mamako mrembo na akaona dadangu painting. We toka, shoga yangu aniambia nini?
Mwambie.
Muoni.
Mwambie.
Shoga yangu kaniambia nini?
Hana akili.
Akaona mwili hii tamu sana, kaacha mamake.
Mamake anakuanga na maleas. 1 2 3.
Unajua mamako matiti kaanguka kabla da. Mamako matiti kaanguka kabla da.
Yangukia hapa.
Wewe angalia dadangu ni nini akona?
Hata juu.
Dadako mwenye tumbo mwenye poti.
Mwenye
Ona.
Poti ya kwanza, poti ya
poti.
Hey, ona, ona.
pili. Ah, angalia, angalia, amfunga kitu, amfunga kitu jamani. Jamani amfunga kitu.
Nimefunga kitu nini?
Amfunga kitu.
Wafungulia waone.
Amfunga kitu mwenye poti. Ah, ah.
Mwenye poti nini?
Tufungue, mimi naenda fungua.
Kuja, kuja, kuja.
Amfunga kitu.
Amefunga.
Amfunga.
Na ukome.
Mshenzi.
Kuja, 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 kuja.
Tena unikome.
Amfunga kitu.
Unataka kuona kitu babako aliona?
Ukome nini?
Ah?
Unataka kuona kitu babako anaonanga?
Ni malaya.
Au akumezia mate, au anakumezia mate.
Mi malaya mamako.
Haiwezi.
Daktari fanya kazi yako.
Naomba nimalize kazi yangu.
Daktari mama daktari. Ona, nyamaza kidogo.
Daktari teka.
Sipendi mtu ambaye ananidharau. Huyo msichana ana madawa na anajiamini sana, ndiyo, lakini haniwezi mimi, hata niweza kamwe, manake nimeweza kufanya kazi mingi. Nimeitwa visiwa baada ya visiwa na nimeweza kufanya kazi kwa ufasaha. Nataka kuonyesha mimi ni nani. Naomba usonge kidogo, manake hiki kitu ambacho nitaweza kuwapa ni kizito sana.
Ona huko ndo anaongea nini? Nini unataka kutupenya tujaipewa?
Kondoo.
Kondoo.
Ah, dada hata kondoo ni mzuri upaka.
Ile paka tunatumianga.
Paka unayo hapo chini mshenzi.
Wapi? Wewe kaiona.
Wako naye wapi?
Ako na hapo chini waita paka.
Kwani wewe kaiona?
Ona, ona venye anakaa, ona.
Baba.
Public bath unaweza
Babake
Ona.
Naomba
kuangalisha.
kaimezea, yeye kaimezea
kijana,
Ona tupe tumpe.
dadake.
nipe muda, nipe muda.
Vipi daktari? Samani.
Nipe muda.
Anatoa nini? Nini anatoa?
Weza kunipa muda.
Nonsense.
Muda ya nini?
Mko na madharau.
Tunakuanga nayo, tuko na certificate.
Unataka kucheza na mimi?
Dada ni nini? Ni nini dadangu?
Pia huyu. Wapi?
Huyu nampa roho ya bubu sababu ana mdomo.
Ni nini?
Unasikia vizuri?
Ni nini? Jamani amfanya nini dadangu wewe? Ni nini?
Vipi daktari?
Ni nini?
Kazi nzuri.
Kwani ni nini mbaya? Si unielezee.
Ah, ongea tena tusikize.
Ni nini? Ni nini dadangu ni nini? Si uniongeleshe. Ni nini? Wewe kamfanyia nini dadangu wewe? Kamfanyia nini dadangu?
Wewe chakula daktari hivyo.
Wacha huyu niweze
Daktari nini? Niache.
Utakuwa bubu saa hii wewe, ngoja tu.
Niache daktari nini?
wacha niweze kumfanya awe bubu.
Unasikia vizuri?
Wafanyia nini dadangu?
Wacha pia wewe, wacha pia wewe niweze kupa kitu.
Nieleze. Dada. Dada vitu zinanigwara.
Kwanza wewe.
Ah, dada. Dada vitu zinanigwara. Ah, samahani. Samahani hatutarudia. Dada, dada niokoe. Hii mambo yako. Ah, dada niokoe.
Unasikia vizuri? Sasa hiyo ongea, mtu si kondoo.
Ah.
Mtu si eh?
Daktari fanya kazi.
Daktari ana nguvu kweli, hii kazi safi.
Fanya hiyo kazi.
Maliza maliza. Daktari maliza huyo.
Hebu kama huyu alikuwa na mdomo.
Huyo mwenye mdomo zaidi.
Daktari fanyie kazi.
Rangi ya dhao wapi? Pesa brother.
Ah?
Manina zake muone mpumbavu yeye.
Wewe toka karibu na mimi.
Nyake.
Sameka.
Wasamee daktari, wafinye.
Cameraman kuja.
Nisamehe shemeji yangu.
Watu wana vile adabu inapeanwanga.
Nani?
Cameraman zoom.
Daktari nisamehe, daktari
Wasikia?
Wewe unaweza kuwa na mdomo wewe.
nisamehe.
Nisame, nisame, nisame.
Anakusamea ulikuwa na mdomo.
Nisame, nisame.
Hapa, hapa.
Dada naumia.
Ongezea huyu pia daktari.
Hiyo nafaa ongezea huyu.
Alikuwa na mdomo.
Wewe kuja hapa.
Wa nini? Wauguze majeraha. Wasikia vizuri?
Niache pia nawe, niache.
Pesa ya bradangu mtatoa, mwajifanya wauni.
Mtarudisha pesa zangu nyinyi.
Kwanza huyu.
Leo ni leo mtatoa.
Kama huyu lazima utarudisha pesa zangu wewe.
Ah, Chipkizi hata wewe. Pesa dada.
Daktari ongezea huyu.
Ah, pesa kakangu lazima mtoe leo.
Wale wadhulumu wao.
Huyu unataka uongezee huyu.
Wacha aende.
Daktari nisamehe.
Wacha aende, hebu mulike. Hebu nasikia aje?
Nisamehe
Ah, mimi nasikia vizuri, nasikia vizuri akifanywa hivi maana yake ndio mali watatoa.
Hii ni raha yangu mimi.
Kati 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 wacha waendelee kujikuna.
Ona huyo.
Hivyo hivyo, daktari hivyo hivyo kazi nzuri.
Nitaweza kuwashughulikia baadaye, wachana na wao. Kijana rudi, wachana na wao.
Anasema urudishane nao. Kamera mnaachana nao.
Wacha tuweze kumalizia hapo kwa sasa. Nitaweza kuwashughulikia baadaye. Hilo halina tatizo, mniruhusu niweze kutoka, manake naenda kufanya kazi kwingine.
Sawa daktari.
Sawa.
Wanakudharau, wanaona wewe ni mdogo wanakudharau. Wacha wakae hivyo, walale hivyo leo. Mbona sawa daktari tuonana.
Sawa sawa.
Mbona unasema aje?
Haya.
Mimi nashukuru kazi ya daktari kwa kazi nzuri.
Wewe usimess, kwa sababu ukimess atakurumia.
Nimeona kazi yake nzuri, hata mimi mwenyewe nishamuogopa. Nimemuogopa zaidi tena sana.
Na mbona uko na Kiswahili ya Mombasa unaiongea kama wewe ni Mombasa na brother yako?
Yaani okay, tulikuwa na maisha ingine hapo hivyo mbaya hapo hivyo awali kabla ndugu yangu apate kwenda Ulaya. So alipoenda akaanza kutuma hela. Baba pia alikuwa mfanyaji biashara hivi hivi, so alikuwa anapenda kufanya kazi yake Coast. So alipokuwa akifanya 1 2 3, siku moja akanipigia simu akaniambiaje, njoo huku tupate kusaidiana. So kaka alipokuwa akituma pesa, mimi nanunua mashamba, naambia baba leo ninunua shamba fulani, tutafanya investment pale 1 2 3, so nika huko.
Oh.
So kaka akiwa Ulaya, mimi niko tu huko.
Ndio maana umekuwa na hasira mingi hivyo pesa za brother yako.
Nilikuwa na hasira manake kaka katuma pesa nyingi, kasaidia ule mwanamke ule muuni mpumbavu zaidi, hana akili hapa. Sijui kaka kuna akili timamu, watu wako wote ni washenzi zaidi. Wewe uweze niambiaje kuja kulala na babangu kwa sababu ya mali yenye tunao nyumbani?
Na story ni ya ukweli ama kesho tuongee na nani tuulize daktari?
No, kwanza tutauliza daktari kwanza, daktari atatuambia kila kitu. Kaka kashafanya kazi hii, tushaona wito yenyewe, anaweza tuambia, anaweza tueleza zaidi.
Ni sawa basi tukati juu. Na wewe unaweza sema aje?
Mimi nashukuru daktari kwa kazi mzuri amefanya. Sasa next kitu nataka anirudishie mali zangu zote, zirudi kwangu. Hiyo ndio kitu nataka daktari anisaidie.
Na siri ya babako unaweza sema aje? Ni mimi nimeshangaa like ni ukweli ama ni uona shuku aje?
Mi labda niulizie kesho nini daktari aniambie. Nijue kama ni ukweli.
Ama tuface babako. Tuzampata ama hizi kubali kwa kamera.
Ila hawezi kubali. Ama anajaribu.
Sawa, utamwongea
Wazazi ni wale wale pia, unajua tuwezi sema. Ni binadamu, unajua pia unaweza pata mwanamke maybe akaenda kamseduce pale, yeye mwenyewe kataa.
binadamu pia.
Mzazi ni mzazi, kwanza kwa ule miaka yake ni ya uzee. Sasa mzee afikira kama mtoto utamwambia nini?
Hakuna. Ah, acha tumalizie hapo. So guys, kesho tuongee na daktari atuambie, tufichulie mengi kwa sababu sasa amekuwa busy. Time pia si time is not on our side. Sasa kesho tuone atatuambia nini, then ta update. Guys, thank you for the love. I love you so much. Bye.
Naitwa Lucy. Naitwa Lucy, nafanya na Top Care Lands. Karibuni Top Care.
Karibuni Top Care. So guys, mimi ni Mercy Junne, mnanijua kawaida. Guys, I care. Nawapenda sana because pia nyinyi mnanipenda. Leo nimekuja hapa na Lucy kwa shamba za Top Care. Watu mnunue mashamba Nairobi, muown your own land in Nairobi. So Lucy, nataka tuelezee shamba zao ziko wapi, ni bei pesa ngapi, like kama wako na wana allow mambo na deposit, vitu kama hizo yani.
Yeah, tuko na shamba upande wa Kangundo Road. Kangundo Road tunauza Joska, Malaa, mahali kunaitwa Koma, Nguluni na huko bei zetu zinatoka from 395,000, kuna zingine hadi za 1.995.
395,000.
Yeah. So ina depend na budget ya mtu. Ukikuja tuna as low as 395,000 unapata shamba yako. Then tunaenda upande wa Juja Farm. Juja Farm tunauza kutoka 495,000 to 2.8 million depending na budget yako. Ukikuja na 700 yako, 800, 500, unapigia tu Masi, unakuja unasema ni Masi amekuleta, tunakufanyia discount.
Aya, na kama sasa niseme sina hiyo 1 point something million ama sina hiyo 300, like sina pesa full, naweza saidikaje?
So sisi tuna kama Top Care tunasemanga ukuje na ile pesa uko nayo.
Hata 50K.
Hata 50K ukikuja sisi tunachukua. Then ingine tuna agree vile utakuwa unalipa. Yeah, tunakufanyia kama ni bei ya installment, tunagawanisha hiyo miezi vile utakuwa unalipa, then it is the reducing balance. Ukimaliza na after hiyo miezi yenye tumeagree, pesa yako ina reduce. Yeah.
What of title deed, kitu kama hiyo? Juu kuna place unaweza buy shamba ukae almost a year ama unasumbuliwa. But guys, with the Top Care wako ni sure bet, because pia mimi ni niseme nini, pia mimi ni moja wapo tumebuy shamba Top Care, shamba tatu Top Care, na already tuko na everything yenye inahitajika. So ambia watu about title deed.
Yeah, kama Top Care tunakuanga na ready title deed. Ready title deed ni kumaanisha kila tukichukua shamba kubwa tuki subdivide, kila plot inakuwa na subtitle yake. So ukikuja
Na naona kama huyo ameanza kujenga, ameanza kulipia.
huyo ashamaliza kujenga. Actually anaingia around next week.
Na unaweza jenga kama hujamaliza kulipia.
Yeah, actually with your deposit tuseme from 100,000 we allow you to develop in your home.
Unaweza panda mboga.
Unaweza Unaweza panda hadi unaweza kama John Cena na Mercy walianza kupanda mboga hata before hata wamalize.
Na tukafuga kuku before tumalize hata kulipa. Haya.
Tuna allow sisi deposit. Ukiwa na deposit tunaandikiana letter of offer na agreement. Hizo zinatufunga the vendor, sisi kama Top Care na wewe, such that hakuna mwenye anaweza ruka mwingine. So ukiwa na hiyo document, you are allowed to develop in your home.
Okay.
Yeah.
So shamba ziko wapi na wapi kwa haraka haraka?
Shamba ziko Joska, kuna zingine Malaa, kuna zingine Koma Hill, hii hapa junction ya kwenda Machakos, kuna ingine ziko Nguluni, kama hapa tuko Nguluni, shamba za Nguluni.
Na bei ya huku ni ngapi kama hapa?
300, kama hapa tuko ni 395,000. Na unaona watu
Na mtu akikuja na cash?
Imagine.
wameanza.
Na umefensiwa shamba.
Yeah.
Na mtu akikuja na cash?
Mtu akikuja na cash ndio 395,000, hiyo ni cash offer. Ukitaka installment ni from 445,000, iko na 50,000 tu juu. Yeah. Installment ni from 6 months.
Na maji iko, naona umechimba kisima.
Maji iko, tumechimba borehole na tunakuletea hadi kwako kwa ploti.
Sasa tapu sioni.
Ndio hizo.
Alafu hadi kuna nataka kusema kuna hadi Juja, wase wengi wanapenda Juja actually.
Yeah, hata Juja maji iko, tunauza
Shamba ziko Juja. Hebu tuambie Juja ina range from.
Juja ina range from 495,000, then kuna zingine za 745, 895, kuna za 1 million, 2 million, depending na budget yako. Yeah.
Sawa sawa.
That's good. Hebu mulika tuwaone vile kunakaa vizuri. Hadi unafensiwa unawekewa plus na gate.
Na huwa tuna fence na concrete post, huwa tuna juu ni durable.
Ah. Eh, unaona?
Hii hata ikikaa hata 20 years ama 30 years
Unaona kwanza ule ako na maji kwa boma. Guys, maji ndio shida kwa hii dunia, but ule amenunua shamba, amejenga na kuna maji. Maji ni yake ama nyinyi ndio mlimwekea?
Sisi ndio maji tunamletea hadi hapo.
Maji.
Yeye anachukua tu maji.
Anatumia tu.
Yeah, na hatumlipishi, tunachimba at our own bill.
Ah.
Yeah.
So guys, welcome.
Oh, thank you.
Karibuni sana. Kama unataka hiyo shamba, namba yangu iko tu pale chini. Just take my number, nipigie simu, ni WhatsApp. I'm here for you guys because mnanipenda pia mimi nawapenda na nawajali. Just call me, nitakuleta Top Care, ununue shamba na ukuwe sawa, ukuwe na kwako.
Sema namba.
Namba yangu ni 0743158791. Namba yangu ni 0743158791. Mercy Junne.